Maafisa wa polisi Kenya kutoka kitengo cha makosa ya jinai DCI wamegundua tukio la kushtua baada ya kupata vipande vya miili ya binadamu vikiwa vimetapakaa katika msitu wa shamba la Chakama, kaunti ya Kilifi. Taarifa kutoka kwa mamlaka zinasema hadi sasa wamefukua makaburi zaidi ya 10 na kufanikisha upatikanaji wa miili 35. Aidha, vipande vya viungo 65 vya miili hiyo pia vimepatikana vikiwa katika hali ya kusikitisha. Zoezi hili la uchunguzi na ufukuaji wa miili linaendelea kwa wiki ya pili mfululizo, likihusishwa na kundi la waumini wa dini potovu linalodaiwa kuhusika na vifo hivyo vya kutatanisha. Mamlaka zinaendelea na uchunguzi wa kina kubaini wahusika na nia kamili ya tukio hilo la kinyama ambalo limezua maswali mengi miongoni mwa wananchi na familia za waathiriwa. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Ni siku ingine ya huzuni sana ambayo imefanyika hapa baada ya kuzunguka na kuona miili mingi, body parts mingi zenye zimetapakaa kila mahali, scenes ambazo zimeshinda mpaka ile Shakahola 1 ambao miili ilikuwa imezikwa kwa makaburi. Hii ya sasa tunaona imekuwa unyama zaidi, style ambayo hatujaiona. So we are just calling upon the county government and the national government wafike kwa ground, kwa sababu watu wao ambao wako hapa, especially the national government, wanafanya kazi vizuri, lakini mkono wa wale wakubwa, be it the CS na wengine wote wafike.